Wengine tutawaleta kwenye vikao vingine. Tuna ndugu yetu maarufu Lazaro Samuel Nyalandu. CCM oye! Haya, tumsikilize. Tumsikilize.
CCM oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 na mwenyekiti mstaafu wa CCM, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili na mwenyekiti mstaafu wa CCM, Mheshimiwa Amani Abeid Karume, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu na rais mstaafu wa Zanzibar. Ndugu viongozi wakuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nachukua nafasi hii fupi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukujalia wewe na sisi sote afya njema na kwa kuendelea kuilea na kuiweka salama jamhuri yetu hii ya Muungano wa Tanzania, na kupongeza kwa dhati kwa niaba ya wengi kwa uongozi wako shupavu. Mheshimiwa Rais, pili, naomba tena nitoe pole kwako na kwa wanachama wa CCM wote na kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, msiba ambao hakika uliigusa Tanzania na kulihuzunisha taifa. Narudia kutoa pole kwa mama yetu mpendwa Mama Janet na familia nzima ya Mheshimiwa Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafuta machozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mkutano huu maalum wa CCM, naomba kukushukuru sana kwa kukubali kunipokea, kwa kukubali kunisamehe na kwa kuniruhusu mimi Lazaro Samuel Nyalandu kurejea tena nyumbani. Kwa hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini? Na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi 137 mstari mdogo wa kwanza hadi wa 4, na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyopo katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie.
Na waliotuonea wao walitaka furaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu inamalizika kwa kusema, nasi tukasema walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, tukawajibu tukasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Mheshimiwa Mwenyekiti, naam, hakika katika nchi ya ugenini wimbo hauimbiki. Mzee Lowassa kama yuko hapa, Mzee Frederick Sumaye baba yangu na kuona hapo, Mzee Wilbrod Slaa wameguswa na kujawa na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kuwa Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu misingi ya ulimwengu. Ni maombi yetu kwamba mkono hodari wa Mungu ukakuongoze katika safari hii iliyotukuka.